Hebu tuelezee jina lako, umri wako, umetokea wapi?
Tafuta. Naitwa Nsia Mari, nimetokea Ubungo.
Umri wako 29.
Miaka 29.
Hebu tuelezee shida yako ilikuwa nini kwa ufupi?
Mara utasa wa miaka 3.
Miaka 3.
Ndio. Ndio.
Unasema miaka 3.
Miaka 3. Ndio.
Ulikuwa miaka 3 ya nini?
Ya ndoa, sikuwa kupata mtoto.
Ujue kupata mtoto kwenye miaka 3.
Ndio. Ndio.
Katika hiyo miaka 3 ilikuwa ni uzazi wa mpango au ilikuwa ni nini?
Ndio.
Labda sijatujua.
Hapana, nilikuwa sina uzazi wa mpango.
Ilikuwa ni tatizo.
Ilikuwa ni tatizo.
Ulijaribu kutafuta labda msaada fulani.
Nilishawahi kwenda hospitali nyingi na nishafanya vipimo vingi sana, lakini sikufanikiwa.
Walisemaje hospitalini?
Walisema hamna tatizo lolote. Wakaniambia hamna tatizo lolote, lakini hospitali ya mwisho wakaniambia ninazo cyst ambazo zinasababisha nisiconceive.
Unazo?
Cyst, yani vivimbe vidogo vidogo vinavyokaa katika mfuko wa kizazi.
Okay, visababisha wewe usi conceive.
Nisiconceive. Ndio.
Yaani mimba usibebe.
Ndio.
Hebu niambie, wakati miaka yote 3 ulikuwa unajisikia sikiaje?
Nilikuwa katika wakati mgumu, nilikuwa
Mbona ni miaka sio mingi sana?
tatizo linaanza kuanzia siku ya kwanza unapokuwa una uhitaji. Unapokosa basi hilo ni tatizo.
Kwa hiyo miaka hii 3 ukawa unajisikia vibaya.
Nilikuwa nalia sana mtumishi.
Unalia. Kwa nini ulikuwa unalia?
Nilikuwa nalia sana. Kwa sababu nilikuwa na uhitaji na niliolewa ili nipate mtoto.
Uliolewa hii lengo?
Nipate mtoto, napate familia.
Okay. Kwa lengo alikutimia.
Alikutimia.
Sasa watu walikuwa na kukwaza kwaza, labda mwanaume alikuwa anakuuliza uliza au mawifi.
Mume wangu aliamini kwamba ipo siku, lakini ndugu zake walikuwa wananikwaza wakifikiria kwamba labda mimi sitaweza kufanikiwa kupata mtoto. Lakini nilikuwa nainua imani yangu kwa Mungu, vile ulivyokuwa nasema kwamba nitununue nguo za watoto, mtoto ambaye unamhitaji, alafu uchukue nguo uweke kwenye tumbo, utembee nalo ndani, umwambie Mungu, siku hiyo nitakapopata mimba nitakuwa hivi, na nguo zako za mtoto.
Imani ya matendo.
Imani ya matendo. Kwa hiyo nilinunua nguo za mtoto wa kike kipindi sijafikiria, sijategemea kupata mtoto, na nikaa naweka nguo kama ulivyokuwa unaelekeza.
Nguo unawekaje?
Naweka tumboni.
Hebu tuonyeshe, naomba mmoja aje atusaidie. Bebe mtoto. Aha, huyo mama tusaidie. Aha. Weka mtoto hapa aonekane. Unaenda wapi? Watu siku hizi hawaamini mpaka waone. Wengi wamekuja kuona. Ulikuwa unawekaje?
Nilikuwa naweka nguo humu tumboni.
Hebu tuonyeshe labda kama kuna nguo. Si ndio unakosa matendo? Hebu tuonyeshe kidogo sasa, labda ugeuke kidogo alafu tuone kwanza. Uiweke. Okoa muda, okoa muda. Ulikuwa unawekaje? Ulikuwa unafanyaje yani?
Nilikuwa naweka hivi.
Ukiamini, ukitabiri kwamba
Nikiamini ya kwamba nakwenda kupokea mtoto, nashika kiuno kama ulivyokuwa unasema, nasema nimechoka. Yaani nafanya vile vitu vyote ambavyo wanafanya ambao wenye mimba.
mrudia tena, nilikuwa sijaelewa.
Nilikuwa naweka kiuno hivi, alafu nasema nimechoka.
Ulikuwa
Nakaa kwenye kochi pole pole kama wanavyofanya wenye mimba.
Jesus, sema power. Imani ni matendo. Kama una matendo haijalishi utaombaje. Lazima uonyeshe matendo. Na mtu mwenye imani anaitwa chizi. Ndio huyu mama sasa alikuwa kibinadamu unaona kama ni kichaa fulani, lakini ndio imani. Kwa hiyo ukaendelea kufanya hivyo.
Nikaendelea kufanya, kwa hiyo nikawa nafanya kila usiku mara kwa mara.
Kila usiku unaweka hiyo nguo, unaweka mimba hiyo artificial.
Nikirudi kwenye shughuli zangu, naweka mimba hii bandia. Mume wangu anacheka. Lakini sasa nikamwambia wewe cheka, lakini ipo siku. Basi tukaendelea.
Haya, tunashukuru sana.
Nikanunua kitabu kile cha kuvunja roho za utasa.
Kitabu cha
Kuvunja roho za utasa mwaka juzi ulipokuja kwenye semina Biafra. Na ndio.
mkutano Biafra.
Basi nikachukua kile kitabu ambacho kile kitabu mwaka juzi Biafra.
Mwaka juzi ilikuwa ni wapi? Ilikuwa Sabasaba Biafra.
Biafra mimi ndo nilichukua. Yeah.
Biafra, okay.
Nilivyochukua kile kitabu pale nikapewa na karatasi ile ya siku 90.
Karatasi imeandikwa siku 90.
Maajabu ya kitabu, karatasi ya maajabu ya siku 90.
Karatasi ya maajabu.
Basi nilitendea kazi na kile kitabu nilikitendea kazi kila nilipokuwa nakwenda. Nina karatasi yangu nilio list maombi ambayo yanatoka kwenye kile kitabu. Ninasoma na ninaongea kila mara mpaka watu wakawa wananiambia umekuwa kichaa. Nikamwambia hapana.
Okay.
Kwa hiyo sikumueleza mtu kwa nini naongea vile.
Ndio imani hiyo.
Ndio hivyo kuwa. Kwa hiyo kile kitabu nilikitendea vile na ile karatasi kila siku naiweka, nikihesabu zile siku 90 naiweka hapa tumboni. Ninamwambia Mungu, naambia Mungu siku 90 zitakapofika na muujiza wangu umetokea. Kwa kweli wapendwa, sisemi uongo. Siku ya 90 nilienda kupima mimba, nilijikuta nimeconceive.
Umebeba.
Nililia sana sana sana. Nililia sana. Walioko nje walidhani labda nimepata taarifa labda mbaya. Lakini nilia nikimwambia Mungu hata mimi.
Ulililia huko kwa hospitali, ukaenda kupima.
Nilivyorudi nyumbani nililia sana.
Okay.
Nikamwambia Mungu hata mimi umenikumbuka, basi utawakumbuka na wengine.
Oh. Baada ya hapo mimba ikaendelea vizuri.
Ikaendelea vizuri, sikuumwa, sikulazwa, nilibeba mimba kwa furaha na nikaendelea kumshukuru Mungu.
Ikafika miezi 9
Ikafika miezi 9 nikajifungua mtoto wa kike na sasa na miezi 4 anaitwa Faith.
mtoto. Haupigi makofi kwa sababu una wajukuu, mpaka una wajukuu. Unajua wanadamu, kama huna tatizo wewe, huwezi ku appreciate. Huwezi, wazi kabisa. Kwa sababu una watoto wengine huko kwa shangazo umeshindwa kuwalea. Sasa kuingia akilini kwamba sasa wewe anaongea habari ya watoto. Mimi nashinda kuwalipia hata school fees. Hebu tuonyeshe mtoto wako, hebu mbebe tu. Maana watu wanasema maombezi, watu wanazaa vitu vya ajabu ajabu. Kweli ni mtoto? Hebu tuambie.
Jamani, huyu ni mtoto ana miezi 4 anaitwa Faith.
Yuko safi kabisa, ananyonya kabisa.
Namshukuru Mungu. Yuko safi, ananyonya, haumwi. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Hebu tuonyeshe.
Sina jinsi ya kumshukuru.
Ina picha, wapige picha kabisa. Piga na picha moja hapa. Mambo ya miujiza, sema haleluya. Aha. Tayari. Hebu tembea tembea kidogo watu wamuone mtoto wako kidogo. Aha. Wamuone. Jamani, makofi kwa Yesu ili afanye zaidi. Nasema unapopiga makofi unamchochea Yesu zaidi afanye. Oh. Sema haleluya. Amen. Nisikilize, unapoona mwenzako anashuhudia lazima nao upande mbegu. Kwa sababu unaposikia mtu anashuhudia maana yake anakutabiria na wewe. Yeye ameshapokea. Yupo hapa, unajua watu waelewe Mungu anavyoongea. Mungu huongea kupitia matukio. Sometimes unaposikia shuhuda na wewe una shida kama hiyo, ujue moja kwa moja Mungu anaongea na wewe. Ila watu hawajui Mungu anaongeaga vipi. Unapoona mwenzako anashuhudia, wewe mtafutie nguo, mnunulie nguo mtoto. Amina. Tafuta zawadi, mwambie nakupa zawadi hii. Hiyo inaitwa sadaka kinabii. Sema amina. Au unakimbia unatoa sadaka. Au unaenda kumnunulia zawadi, kopo la maziwa. Wanadamu hawajui kujiunganisha na upako. They don't know how to be connected with the anointing, to the anointing. That's the biggest problem. Wewe ambaye una shida ya uzazi. Ni kama vile hamna watu wana shida ya uzazi hapa ndani. Mimi nashangaa sana. Una shida ya uzazi huko hapa. Nataka nikuunganishe na upako huu. Nasema nataka nikuunganishe na upako huu. Watu mpaka washtuliwe. Inua mikono yako juu na wewe sasa. Naomba taratibu mtoto sasa, naomba utaratibu wale wahudumu hapa. Inua mikono yako. Wote mna shida ya uzazi au mnatania? Sio hujaolewa, naongea ule aliyeolewa anaishi na mme. Sio unaishi na mme wa mtu, huwezi pata. Haya, rudi, shuka chini. Baba, nawatabiria wote hawa wenye mme halali, wenye wanaume halali na wanaishi na ume zao. Bwana Yesu, naachilia wazae kwa jina la Yesu. Amen. Sema tayari.
Rudi kwenye kiti chako. Rudi, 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 rudi kwenye kiti cha. Mpeni Yesu makofi. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu?
Naume kama Yesu, haleluya.
Haleluya.
Nani mwana?
Amen. Jesus. Mungu eti ulilipishwa hela yoyote? Eh?
Hapana.
Ulilipishwa hela yoyote? Angalia.
Sikulipishwa hela yoyote.
Hivyo wewe unafikiri yule mwenye mtoto, sogea hapa karibu na mtoto. Hivi unafikiri labda mfano daktari angefanikiwa kukusaidia ukazaa huyu mtoto, ungelipa shilingi ngapi?
Ni pesa nyingi sana.
Jamani tuseme ule ukweli. Maana watu wanasema wanauza mara sadaka, mara maji, sijui mpaka ununue vitabu. Wanadamu wana shukurani. Just imagine huu muujiza huyu mtoto, kama daktari angefanikiwa kukusaidia, ungelipa shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana.
Ndio nakwambia huwezi nunua muujiza, huwezi, you can't buy a miracle. Naomba Jumapili uje ushuhudie zaidi. Hujalipa hela yoyote. Kazi yako, shukrani yako kwa Mungu ni kumtumikia Mungu. Ni kuwafuata mama hawa, kuwafundisha kile ulichofanya wewe wakapokea. Chukua majina yao yaandike, mama ambao kanisani hawazai. Kazi yako ni kuomba. Hiyo ndiyo shukrani yako kwa Mungu. Bwana akubariki. Mtoto akue katika hekima na maarifa na utajiri na afya, kuwa ishi miaka mingi. Kila mmoja sema amen. Bwana akubariki.